Sisi William Ruto tumeamua kwamba sisi tutakupeleka mbio mpaka mwisho, na tutaendelea kuambia watu wetu kuhusu udhaifu wako, kuhusu shida zako zote na kuhusu kutoaminika kwako, na hatutawahi kukuogopa ingawaje tunakuheshimu. Kwamba sisi tumejitolea, hauwezi kuwa unanyanyasa watu wetu tukiwa tumekimya. Na daima ujue sisi hata ufanyeje, sisi tutashikilia papo hapo mpaka tuone umeenda nyumbani ifikiapo mwaka 2027. Tumemuona akipigwa picha hapo na Uhuru wetu, ati Uhuru amtakase. Tunataka tukwambie William Ruto, hata ukipigwa picha na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye tunampenda, lakini picha yako na Uhuru Muigai Kenyatta haiwezi kumrudisha kijana wetu Boniface Kariuki uhai. Ulimuua, hata upigwe picha ngapi na Uhuru Kenyatta, yule kijana wetu amekufa, hawezi kurudi uhai. Picha kupigwa na Uhuru Kenyatta haziwezi kurudisha kijana Albert Ojwang uhai. Ulimuua. Na kwa hivyo tukwambie picha zile unapigwa na Uhuru Kenyatta ni picha nzuri, na sisi tunaheshimu Uhuru Kenyatta sana, lakini bado utakwenda nyumbani mwaka wa 2027. Kwa hivyo usidhani kwamba ukipigwa picha na Uhuru Kenyatta kwa sababu unajua tunamheshimu, ati ufikirie ati sasa ati tumebadili nia. Upigwe picha na Uhuru Kenyatta, ukae na Raila Amolo Odinga, ufanye nini? Dawa yako tunaijua, sindano yako tumeichemsha, tunakupeleka nyumbani mwaka wa 2027, upende usipende, kwa sababu umeua watoto wetu. Tunataka kukwambia shame on you. Unaenda kupigwa picha hapo na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta aliendeleza masomo bila malipo yale tuliletewa na Kibaki. Wewe unaenda hapo unataka kumaliza masomo bila malipo, na unaenda hapo bila aibu ati kupigwa picha na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ni wa heshima. Uhuru Kenyatta tunamheshimu. Kwa hivyo wewe na dhambi zako kwenda utokomee mbali. Sisi lazima tutakupeleka nyumbani, liwalo na liwe. Umetupangia siku ya Jumapili iliyopita, ulitaka kutuua kule Kigumo, kule Gonda, na unasema unajenga kanisa kule katika State House. Jenga kanisa katika moyo wako kwanza. Hakuna mtu anajengea Mungu kanisa akiendelea kupanga kuua wengine. Na kwa hivyo sisi tutaendelea kukuambia ukweli. Tunajua unaumwa na ukweli na tunaendelea kukuambia ukweli.